Mambo guys, ngoja tumwite mwenye story yake leo, Sara. Sara bwana, kuna kaka alikutanaga naye, walipendana, baadaye wakaamua kufunga ndoa. Huyu kaka alikuwaga ni tajiri, sio utajiri wa kawaida, yani alikuwa ni tajiri aliyepitiliza. And unaambiwa siku ya mahali ni alienda na bonge la mahela kuwapa wazazi wa Sara, alienda na magari, like alienda na kila aina ya kitu. And wazazi wa Sara wakampokea, sherehe ilikuwa kubwa, haijawahi tokea kwenye kijiji chao. Wazazi wakafurahi, wakaona okay, mwanetu amepata mtu mwenye hela. Unaambiwa Sara alivyofika ndani ya nyumba baada ya kuolewa sasa, alivyofika ndani ya nyumba ya huyu kaka, akaanza kupewa masharti. Sharti moja ni kwamba kuna chumba usiwahi ingia. And Sara alivyojaribu kutaka kuuliza like nisiingie kwa nini, alipigwa jicho moja na huyo kaka, akaona sitaki kuwa na maswali kwenye hii nyumba, ngoja ni enjoy hela nitulie. Binadamu bwana ni mtu wa ajabu sana, yaani utakapomwambia asifanye kitu ni kama unampa ushawishi like fanya. Kwa inavyosemekana, kuna siku Sara na mume wake alikuwa amelala usiku nyumbani, and Sara akawa ameshtuka ghafla usiku, kuangalia akamkuta mume wake hayupo kitandani. Akainuka kwenda kumtafuta ndani ya nyumba, akatafuta kila chumba, akakuta mume wake hayupo. So akawa anawaza gari nje zipo, mume wake hamuoni, yuko wapi? Akakumbuka kuna chumba kimoja kimebaki ambacho alikatazwa asiingie. Pamoja na kukatazwa, akaona yeye akaenda akafungua mlango. Unaambiwa alivyofungua ule mlango, alichokiona mule ndani, alimkuta mume wake upo uchi wa mnyama. Mbele ya mume wake kuna ndoo, kuna damu zimejaa ndoo, mume wake yuko anaoga zile damu. So haieleweki ni damu za mtu au ni damu za mnyama, maana kulikuwa hakuna kitu kingine zaidi ya hiyo damu, hiyo ndoo pamoja na kuna chungu pembeni. Unaambiwa Sara alivyoshtuka akaanza kukimbia. Alivyokimbia ndo huko akaanza kutoa nguo, akaanza kuongea kama mtu ambaye amechanganyikiwa, yani akapata ukichaa. So wazazi baada ya kupata taarifa wakaenda wakamchukua, wakaanza kumpeleka, wakienda wakimwombea, akikaa vizuri dakika mbili, baada ya siku mbili anarudi kwa mume wake, anaanza tena kupata ukichaa. Mume wake akasema mimi sina cha kumsaidia, maana ameona kitu ambacho hakikutakiwa kuona na macho ya watu wawili. And sasa hivi yale majini au vitu ambavyo vilikuwa mule ndani, kwa sababu vishaonwa, vinatafuta kumuua, and yeye hana msaada. And Sara alikuwaga ni slay queen, ni mtu ambaye alikuwa anapenda hela, anapenda maisha mazuri, so mambo sio ya dini, sio kumuomba Mungu alikuwa hajui. Ndio maana kila saa akiombewa anakaa vizuri dakika mbili, anafanya kitu ambacho kinamsababisha arudi kwenye ukichaa. So story hii ni ya kweli guys, ilitokea Nigeria. Sijaona huyu mtu ambaye alihadisia ametoa update yoyote ya Sara, kama anaendelea vizuri, amepona au anaendeleaje.